Kwanza nipende kumshukuru mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania kwa sababu ndiye aliyewezesha safari ya kufika hapa kwa ajili ya wajumbe wa Audit Committee. Lakini pia nimejifunza baadhi ya vitu baada ya kutembelea hii miradi ya Chato hapa Geita pamoja na Dodoma, kwamba sisi kama wakaguzi tunahitaji kufanya ukaguzi wa papo kwa hapo, yani pale miradi inapokuwa inatekelezwa siwe tunafika kukagua, tusiwe tunasubiri mpaka wakati ambapo miradi imekamilika, kwa sababu pia timu imeonyesha kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika kufanyia marekebisho kwa ajili kama ushauri kwa wajumbe kwenda kwa meneja. Kwa hiyo wametusaidia kufanya hivyo. Lakini kitu kingine ambacho nipende kushukuru, nipende nimshukuru pia meneja mhusika ambaye ni wa mkoa wa Geita, ametupokea vizuri na hajakuwa mtu ambaye hakutaka kuficha kitu, lakini timu kaitembeza kwenye miradi yote ambayo anatekeleza na tumeweza kuona uhalisia na tumeweza kushauri kulingana na jinsi ambavyo utekelezaji unaendelea. Chagua mikoa Dodoma na Geita kwa sababu miradi mingi mikubwa ambako serikali imepeleka fedha ndiko huko ambako miradi inatekelezwa, ambao ni Dodoma, miradi ambayo ni zaidi ya bilioni 22 kwenye consultants ambako miradi ya Mtumba inatekelezwa, lakini pia kuna mradi wa bilioni 21 ambao tunatekeleza wa ofisi ya utumishi pale Dodoma. Lakini pia ukiangalia miradi ya TANESCO, tuna miradi miwili hapa Geita ambao ni hapa Geita mjini pamoja na Chato, lakini pia tuna mradi wa hospitali ambao ni mkubwa sana wa Chato. Kwa hiyo nikaona vema timu iweze kupitia na kuweza kushauri kwa ufasaha kwa management ya TBA.
Wakala wa Majengo Tanzania.